Nilijua tu. Ndio maana sikutaka kukusaidia toka siku ya kwanza. Watu wa jamii yenu ni vigumu sana kubadilika. Kwa nini umemweka huyo mtu kwenye hiyo chupa?
Nimemweka humu manake sitaki anione. Manake nilivyomwambia aondoke alikataa, imebidi nimweke humu.
Huyo ni mtu ambaye alikuwa tayari kukusaidia. Ulitakiwa umwache tu.
Hata wewe nahisi kama wewe nayo unashirikiana na huyu nilimweka humu.
Nipatie hiyo chupa.
Nilikuwa nataka nikupe, sema nimegaili. Manake naona hata wewe kama ulikuwa unashirikiana na huyu niliyomweka humu. Tulia kwanza nikamshughulikie huyu kwanza. Nitarudi kwa ajili yako.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Hivi anadhani ni rahisi kama anavyofikiria? Acha arudi, tutajuana vizuri.
Nikakutanisha nikatawanya, lakini nikawaza kitu kimoja kwamba haka ningekapa matatizo makubwa, maana mimi nina malazi mengi mwenyewe najua. Sasa kwa sababu mimi nina malazi mengi, nikaona nikaache kwanza. Lakini wakati naendelea kujishauri na kuamua kwamba nifanye nini kuhusu kale katoto, maana katoto fulani kama 2008 hivi kwa makadirio, hata na 5. Nikaona kwamba aka katoto aka kananizoea. Yaani muda ule ule pale uwezo kaamini kametokea kamekuwa bonge la lijoka. Ah, wewe uvumilivu ukanishinda bana, nikamshinda shetani, mimi nikakimbia. Sasa nataka unisaidie kujua kwamba kwa nini kiumbe kitoto kimekuwa nyoka. Ni nani yule? Kwa nini ananifuatilia?
Yule binti yupo hapa kijijini. Aliyempokea ni Angel.
Angel? Angel. Kama namjua hivi yule mama yule. Sasa nifafanulie kidogo. Nifafanulie kwamba Angel amempokea yule mtoto sawa. Kwa maana Angel naye siku hizi ni mchawi, ni mshirikina au Angel anafuga majini. Kwa sababu ukienda kimwangalia Angel hana mambo ya manyoka manyoka. Kwa sababu Angel sio mimu majoka. Inawezekana vipi Angel anamiliki nyoka lakini nyoka mwenye maumbile ya binadamu?
Angel amempokea, amemkuta tu njiani, amemwomba kama msaada. Na wewe upo kwenye hatari kubwa sana.
We.
Yule binti anayekufuata, anayekwambia ni mpenzi wake, yule ni mpenzi wako.
Awe. We. Acha bana. Yaani hapo sasa ndo umekosea. Kama unataka kula pesa zangu mimi mwanzoni nataka mganga awe mkweli. Lakini kwa huo uganga wako feki, uganga wa hovyo, kiukweli ndugu yangu hapo pesa haupati. Pesa yangu mimi mfukoni haitoki. Wewe ni mbea. Yaani ni mpenzi wangu kivipi? Maana sikuwahi kuwa na mapenzi na jini, wala mchawi, wala mshirikina, wala nyoka. Na nyoka mimi nafahamu nyoka ni wa baridi. Sasa inakuwa vipi unaniambia mimi yule ni mpenzi wangu sijui nini? Ah, mganga jamani.
Yule ni mchumba wako. Huyo unayemtafuta ndio yule binti.
Sawa. Sasa kama yule ni nyoka, mimi kuhusu majoka nafahamu. Najua kuhusu kujikinga na majoka. Kwa sababu mimi hapa wananitaga ulimwengu. Ninavyoitwa ulimwengu, kuna siri ipo ndani ya huo ulimwengu. Hamna jambo lote ambalo mimi silijui. Afu nilimkimbia tu, kumbe nyoka mtoto mdogo yule pale. Afu si ni mpenzi wangu. Subiri mimi nitafanya shughuli yangu naijua.
Ila tambua upo kwenye hatari kubwa. Upo kwenye hatari kubwa.
Inaweza ikawa kweli. Sasa ninavyojikinga jikinga hivi kwa mganga.
Yule nyoka lazima atakutafuta.
Kwa hiyo tiba zangu mimi sasa inakuwaje?
Tiba yako, acha niandae dawa zangu. Kesho kutwa wewe njoo hapa, nitakupatia dawa zako.
We, hakuna shida. Na ikiwezekana sasa hiyo kesho kutwa kama vipi mimi nikija hapa mimi nihamie hapa hapa tulale wote. Maana naona hapa uko mwenyewe.
Hapana, huwezi kuambia hapa,
Ngoja mimi niende. Mimi nitahamia, mimi sasa kutoa uzu.
lakini uwe makini.
Sawa. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kukukuta. Maana kwa kiguu chako nikia nikikitazama hiki ni kiguu cha safari. Wewe ulikuwa unaondoka wewe. Si ulikuwa unatoka au unadanganya? Usijishangae bana, ndisi ndo unatoka au hutoki.
Ndio naondoka.
Sawa, naomba nitumie muda wako kidogo kama hutojali. Hivi we mwanamke, haya mambo ya ushirikina, uchawi, ujambazi, huu mwingine unaitwa ujangili, umeanza lini we mwanamke? Mwanamke mbaya wewe, maskini. Ukikatazama kadomo kake kekundu, rangi yake nyekundu, sijui nini nyekundu, lakini mambo yako ni tofauti na rangi nyekundu, kwa sababu tupo kwenye wiki ya kuadhimisha vitambaa vyekundu. Waganga sasa hivi wanaadhimisha tarehe zao za waganga. Simba hivyo hivyo pia, Simba si wekundu, waganga si wekundu, na nini si nyekundu. Kwa hiyo ni vyekundu kundu ndu ndu ndu. Sasa kwa nini unatuletea ushirikina kwenye kijiji chetu?
Hebu angalia haya mate yako.
Mate
Hebu angalia haya mate unaniloanisha.
na kuloanisha ili unikimbie, mchawi mkubwa wewe. Mwanga, chabar, shabush.
Umeongea imetosha. Hebu kaka subiri kwanza. Hivi umetumwa uje unitukane asubuhi yote? Hivyo unajielewa?
Kwani mimi najinyea? Au mimi ushakuona mimi najinyea najikojolea sijiheshimu?
Na kama hujinyei wala hujikojolei, aliyekuambia uje hapa unitukane haya maneno ni nani? Mpaka leo unaniita mimi mchawi, unaniita mwanga, unaniita jambazi, yanahusiana nini yani mpaka umeweza kuja kunitukana? Nini kinaendelea?
Unajua kuna vitu ambavyo unajifanya kama hauvielewi elewi. Bombo kla. Pia ni jina langu kama unifahamu, hata ulimwengu. Wewe dada,
Angalia haya mate. Sio unaniloesha.
lazima nikuloshe ili unikimbie. Nataka unikimbie, wewe ni mshirikina. Wewe ni mchawi. Kwa nini unatufugia nyoka katika kijiji chetu? Tena nyoka mweusi. Yaani unasema unasaidia watoto, unakaa na watoto, kumbe unakaa na majangili na manyoka. Wewe jamani. Haya, wewe ushirikina wako umekusaidia kitu gani? Umepata nini? Umejenga nyumba ipi?
Kaka inatosha. Hivi kaka unajua mimi natoka hapa? Naona kama unanichelewesha hivi.
Usinitishe. Siri zako tumeshazifahamu zote. Usinitishe. Kwa sababu unafuga manyoka bana. Kwani hapo kwako wewe, ngoja, ngoja. Hapo kwako unakaa na nani? Tuanzie tu.
Kwani wewe hujui nakaa na nani?
Ngoja.
Nakaa na mume wangu. Nakaa na mtoto.
Mna hapo
Ambaye na mimi mwenyewe. Kuna mtu asiyemjua hapa mtaani huyo mtoto?
nakaa na mme wangu, nakaa na binti. Mumeo yuko wapi? Wewe mumeo umemficha sehemu wewe. Unasingizia mume wangu mimi anafanya kazi sehemu fulani, mume wangu mimi kukicha ni hivi, safari na miguu, safari na muziki. Safari na muziki wapi? Mumeo umemficha wewe, umeweka kikoa sijui kinini huko. Na huyo mtoto huyo nahisi ndo kuingizia pesa. Nyumba yako na wewe vitu vitu tofauti. Hizo pesa za kusuka, si za manini, unazitoa wapi? Ni ushirikina huo. Huyo mtoto unasema unakaa na mtoto ni nyoka. Basi
We kaka vipi? We ni chizi au?
amna, nyoka yako imesharudi.
Nyoka? Wewe? Eti nyoka yangu imerudi. Hiyo nyoka iko wapi sasa? Wewe kaka vipi? Chizi au?
Na vijana wengine wanalewalewa asubuhi hawajui hata wanaenda wapi, hawajala. Wanaokuja tu wanaongeongea mambo ya ajabu ajabu nyoka. Nadia? Nashukuru Mungu tumerudi pamoja. Maana na mimi ndo nilikuwa narudi. Vipi? Lakini inanishangaza hii chupa nimeikuta hapa. Sijaielewa. Hebu iangalie Nadia.
Dada, kwani wewe unaamini binadamu?
Ndiyo. Naamini binadamu. Hivi unajua binadamu anapenda nini? Binadamu anapenda ucheshi, upole, ukarimu, kusaidia watu. Hata wewe si ndo unaamini hivyo?
Binadamu sio watu wa kuamini.
Unamaanisha nini? Kwa nini nisimwamini binadamu? Umewaza vibaya. Unajua Nadia, fikiria haya mawingu, mvua inataka inyeshe. Yaani hapa nimekuta hii chupa. Kwa nilikuwa nashangaa hii chupa? Mimi nahisi tu kwa sababu wewe bado unapaswa umwamini binadamu na sio kuto kumwamini binadamu. Sawa Nadia?
Binadamu sio watu wa kuamini. Rafiki yako Salma yupo ndani ya ile chupa.
Inawezekanaje Salma kakaa humo kwenye chupa?
Nasikitika kweli umenisaidia, lakini hata wewe unaweza ukaingia ndani ya ile chupa.
Nadia, unamaanisha nini? Anawezaje kukaa humu Salma kwenye hiyo chupa? Nadia? Acha masiala nje. Hui, jamani mimi nimedondoka. Nadia?
Unajua hofu gani nimekusubiri huku mbele? Hata rafiki yako Salma alitoa siri na kukimbia. Ndio maana nimemweka humu ndani ya hii chupa. Wewe usalama wako usitoe siri na wala usiongee kuhusu maisha yangu. Ukiongea na wewe utadumbukia ndani ya hii chupa. Umesikia? Usalama wako wewe usitoe hii siri. Na kingine unachukua unisaidie kukaa kwako, tuendelee kuishi kama zamani.
Sawa Nadia. Kwa nini unafanya haya yote?
Hayo mengine ya kuhusu nitajua kuhusu mimi mwenyewe.
Aya.
Kuna shida gani dada? Eh? Madam, kuna shida gani? Okay, najua vyenye umeambiwa usitoe hiyo siri. Inabidi kujikaza. Yaani ukaze hapa. I mean tunza siri. Na ukija kutoa hiyo siri, utakuta kitu mbaya sana. Umenipata?
Umewezaje kuyajua haya?
Hivi unadhani mimi ni nani? Hebu fikiria, zungusha kichwa yako, chekecha chekecha, fikiria mimi ni nani? Utakufa. Kuwa na hii kaba, utakufa. Haya, ondoka. Ondoka. Ondoka.
Wow. Mambo. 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 Samahani. Mimi nilikuwa napita kwenye mambo yangu. Kuna sehemu hivi nilikuwa na kidogo naelekea. Lakini kwa bahati iliyoje, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Nimekukuta umesimama hapa kwenye mambo yako. Lakini sio mbaya kama nitaweza kuzungumza na wewe. Wewe na mimi, mimi na wewe tukazungumza lugha moja tukaelewana. Sijui upo tayari? Basi sawa, labda pengine sijajitambulisha kwako. Mimi wananitaga Ulimwengu. Japo kuna vitoto fulani tu vinanitaga Uchu, lakini sio jina langu sana. Mimi jina langu naitwa Ulimwengu. Ndani ya huu ulimwengu kuna vitu vingi sana. Kuna miti, maua, binadamu, mimea, uoto wa asili, lakini kuna hata mapenzi. Mapenzi. Najichekesha kama fala, lakini kuzungumza kuhitaji mtu umchekeshe kidogo. Dadangu, mimi bana, kusema kweli, kutoka kwenye moyo wangu kidogo nina vitu ambavyo vinanichanganya. Nimepotelewa na mwanamke mpenzi ambaye tulikuwa tuna miadi mingi, lakini tumepotezana kidogo. Ila hii isikuchoshe na isikughafilishi, kwa sababu sisi ni wanadamu kwenye huu ulimwengu wangu. Kwa nini nisizungumze ukweli kuhusu wewe? Nikikucheki uko comfortable. Nakupenda. Mimi nakupenda kweli. Sijui mwenzangu, mimi nakupenda. Maana mwenzako hapo vipi?
Okay. Let me ask you one thing. You said you love me. Do you know who I am?
Do you love ski? Do you love Lamlatsi? Do you love I am? Hapana I am no. Hamna I am. Yaani hapa kama nimekutana na kitu kizito sasa. Do. Salale. Sawa. Hivyo hivyo tu. Yaani kama kutakuwa na uwezekano hivyo hivyo tu mimi nakupenda. Kama uwezekano huo upo tupendane tu hivyo hivyo. Sasa sijui kivipi unamaanisha, lakini tupendane tu hivyo hivyo. Mimi nahakikisha nitakupa mapenzi mazuri. Kwa sababu wewe mwenzio sikufichi. Yaani unaona mimi hapa upwilo. Upwilo mama unaelekeza. Upwilo umenikaa. Haiwezekani mimi mwaka sijui wa 4 sijawahi kufanya chochote kile. Labda zaidi zaidi usione mimi kama napinda hivi. Huku kupinda kunasababishwa na vitu vingi. Dadangu, nionee huruma. Moyo wangu unauma sana, nionee huruma. Mimi kila siku napandisha bendera na mkono mmoja. Kila siku napandisha bendera afu watu waimbe Mungu ibariki. Nikienda kuoga mimi nachelewa. Hapa panapinda. Naomba kaninyooshe kiuno changu mashallah. Ya habibi, mrembo, sweet, honey. Tule mimi.
Inaonekana uko na shida sana brother.
We.
Okay?
Ni kweli.
Hawezi kuwa mpwa wangu wewe. Uko na shida mahali.
Yaani hapo kidogo unakuwa unakuja kwenye pointi ambazo unazitakaga. Ni kweli mimi nina shida. Shida yangu kubwa mimi mwenzako, upwelo. Upwelo umenikaa. Kila siku mimi mwenzako sipati nani hii nini hizo wanaita. Hata kuna kununua hela sina. Lakini hiki kikopo kina mali. Hiki kina mali. Hapo umekaa unatafuta mtu wa kuspendi naye, si ndio? Nakupenda.
Samahani kaka, penye unasema unanipenda haunijui vizuri. From nowhere tu unasema unanipenda. Je, unaamini kuwa mimi mtu mzuri ambaye kiingia kwenye maisha yako itakuwa poa sana?
Umezungumza kitu kizuri sana dadangu. We. Yaani ni humu tu. Yaani wewe nitakuwa kiasi na kamvua haka. Eti bana nimepata kitu leo inapenda. Welcome. Karibu kwenye mtima. Karibu upate mapenzi, upate na utamu.
Basi sawa, nimekubali.
Wow.